Licha ya dili la mchezaji wa Yanga na timu ya taifa ya Tanzania Clement Walid Mzize kufeli kwenda kule katika klabu ya Esperance de Tunis ya pale katika nchi ya Tunisia, Clement bado ameendelea kuwa gumzo katika nchi hiyo ya Tunisia mara baada ya kuongoza kuwa ni mchezaji ama mwanamichezo ambaye anafuatiliwa zaidi katika nchi hiyo kuliko mwanamichezo yoyote na kuliko mwanamichezo ambaye anatoka ama mtu yoyote ambaye anatoka katika nchi hiyo. Kwa hiyo Mzize anashika nambari 1 huku akifuatiwa na mchezaji Al Maalul ambaye alikuwa akichezea klabu ya Al Ahly ya pale katika nchi ya Misri Cairo, na huyu yeye ameshika nambari 2 kulingana na kile kwamba kinaelezwa kuwa aliweza kufanya move yake ya kutoka Al Ahly akaweza kwenda katika timu ya CS Sfaxien ambayo ikumbukwe iliweza kucheza na Simba katika msimu ambao umeweza kupita. Kwa hiyo licha ya kuwa dili lake lilifeli la kujiunga na timu hiyo ambayo walitoa zaidi ya bilioni 2 za Kitanzania kwa ajili ya kuinasa saini yake, lakini bado watu wengi wamekuwa wakimfuatilia, na hiyo ni kulingana na taarifa ambazo zimeweza kutolewa na Google. Kwa upande wa Google watu wamekuwa wakimfuatilia hivyo, lakini sio hivyo tu, lakini pia kwenye mtandao wa YouTube pia watu wengi wamekuwa wakiingia na kufuatilia clip zake, ambapo kwa nchi hiyo anashika nambari 1 Clement Mzize, lakini pia akifuatia huyo huyo Al Maalul ambaye pia naye anafuatiliwa kwa ukaribu zaidi. Sasa kwa hapa nyumbani Tanzania watu wengi walikuwa wakijaji juu ya swala la yeye kwenda kuhamia katika timu hiyo Esperance de Tunis, huku wengi wakisukumia kuona kwamba Mzize anachokihitaji labda ni pesa au nini, lakini dili hilo liliweza kukwama kulingana na kile ambacho mchezaji mwenyewe aliamua. Aliona kwamba hana sababu ya kuweza kwenda nje na ana uwezo wa kufanya mambo makubwa ama kupata vitu ambavyo labda nje wanaweza kutoa akiwa hapa hapa ndani. Kwa hiyo kilichofanyika ilikuwa ni kumuongezea tu mshahara, na inatajwa kuwa mshahara wake unakaribia kufikia dau la milioni 40 kwa mwezi, pamoja na ofa nyingine nyingi ambazo Yanga wamempatia ili kuhakikisha kwamba mchezaji huyo anabaki, na mchezaji huyo amekubali, amebaki, na mpaka hivi sasa ni mali ya Yanga ambao wanajiandaa kwa ajili ya msimu mpya wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara ambao unategemea kuanza Septemba 17 mwaka huu. Kwa hiyo Mzize licha ya kuwa dili lake limefeli, lakini bado ukubwa wake umezidi kudhihirika. Naweza nikasubutu kusema kuwa Mzize hizi ndizo zama zake.